Nimewambia tu saa hii. Nimewambia hata one second haijaisha. Hata sekunde moja haijaisha, nimewambia exact thing. That Nyakwar always looks for ways za kuniattack. Na naionanga wivu sana. So ndio nimenyamaza Malisafi akiongea.
Ah, Nyakwar sikiza.
Sasa amerudi, Amerudi mimi ndio ananitusi. Si nimwambia tu saa hii. Nimwambia tu saa hii saa hii. Hata nilikuwa najua. I knew it. I knew it. She's been looking for ways of abusing me. Sina hiyo time. Haya, Malisafi baadaye. Baadaye. Si niliwaambia guys. Yeah. Na kwanza najua these people are very literate. I know the IQ level. I know everything, okay, about them. Nyakwar Janeko has been looking for ways all dunia. Ona nimenyamaza Malisafi akiongea, I knew what I was doing. Okay? Sasa hii anataka kuongea mpaka mwili turn red. Saa hii anataka kuongea mpaka mwili turn red. Si ati siko najua. I knew it. Nyakwar has been jealous about me tangu day one. You see? So nikinyamaza, umesikia nimeambia Jennifer aje? Najua Nyakwar Janeko. Atakuja badala ya kutusi Malisafi ni mimi atanitusi. So nimeambia Malisafi the same thing. So sipendi vibes za mama mzee. Hiyo kitu inaniboing. As in sijaipenda vibes za Nyakwar Janeko from the word go. Malisafi atamtusi akuje atusi Malisafi na niwache na anitusi na wache Malisafi because she feels envy about me. Ni mtu ananioneanga wivu 24/7, so sina time yake. Collo hata hujaongea. Najua nyie mjui Nyakwar bana. Mimi ni Nyakwar Janeko. That is why simtajangi siku hizi. Atalia mpaka saa hii atakunywa pombe alie. Atoke aende achukue obi arudi afanye ni I know Nyakwar Janeko. Okay? I know Nyakwar Janeko. Sawa. I know Nyakwar Janeko. Nyakwar atakuja pahali mtu anamtusi. Awache mtu anamtusi, mimi ndiye anitusi. I know Nyakwar Janeko. So it is not news to me, guys. I have a lot of things to focus on. Sio news kwangu na nimewaambia, nyinyi ndio nimewaambia saa hii. You see, hata 3 seconds haijaisha. Nimewaambia Nyakwar Janeko will come here. You know she's very much disappointed with the way TikTok has turned. Okay? She's very much disappointed.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Salama usalimi Mulana, tutaonana baadaye Nyakwar. Safiri sana. Safiri sana. Safiri sana. Huyu Nyakwar bado ako hai kweli? Mkorogo inaua huyu mwanamke. Nyakwar ananuka, ananuka kama mbuzi. Anapaka mkorogo anaenda kwa jua. Ananuka kama mbuzi. Mkufi anakuja kuniongeleza. Ancestors. Ancestors anakuja kuniongeleza nini? Mkufi. Safiri salama, msalamu Mulana, tutaonana baadaye Nyakwar. Oh ndio. Ni hai uliniacha bila mkalao angalao. Safiri salama. Nyakwar, kasi simpia lion huko. Enda usim Nyakwar Lady Jack, wacha nikwambie Nyakwar Lady Jacqueline. Simpa. They can even simp. Lady Jacqueline ni takataka alienda kunitusi juzi. Ati sijui bora na ID. Muniambie. Ukileta video moja nilikuwa natusi Opulent. Kama uliona Lady Jacqueline alikuja kutafutia, niliblock Lady Jacqueline hata kwa WhatsApp. Niliblock Lady Jacqueline kwa simu yangu. Lady Jacqueline ananipigia nimetusi ile Opulent. Leteni video nikitusi Opulent. Walai huyo mtu tutapea 5K. Leta video nikitusi Opulent. Me, I don't abuse people. Siku hizi. Mama mpaka mkorogo. Juzi hapa TikTok imemuosha. Alikuwa anavaa kitenge juzi hapa. Ameweka bwana yake nani kwa chupa. Kuja kuniambia nini? Kauze chang'aa huko.
So wanasimp ndio Steve Nice wawapee lion takataka hii. Nafikiri mimi I don't give a shit. Kuita mtu Mungu ni matusi. Kuita Mungu tu Mungu ni matusi. Wewe mkisema na msimbu huko. Nyakwar na Lady Jacqueline na mama wazee. Wanatafuta sympathy electric center. Kwambia mtu ni Mungu ni kupatusi. Walikuwa wanataka kugonganisha mimi na nini? Mimi niliambia Opulent, Opulent ni Mungu wetu kwa hii app. Obvious mtu anakusupport ni Mungu yako. Alafu Lady Jacqueline anakuja kusema ati mimi tusi Opulent. Muleteni sauti nikitusi Opulent. Leteni. Wacheni kuniunganisha na watu ndio upate gift. Ndio maana gift usaidie mko na depression. Nyakwar si karibu akufaidie kwa harusi ya Janabi. Si alitoka hapa kisa kunywa chang'aa zake. Nyakwar karibu afaint. Hata hakuvaa na suruali huyu Nyakwar. Ukizaa kunywa chang'aa zako ndo mzima. Depression ndio maana pesa haiwezi kusaidia because you are unatafuta pesa na sympathy, attention seeker, kugonganisha watu na gift ndio upate gift. Kugonganisha watu left and right na gifters ndio upate gift. Ni nini wanapigania na Nyako? Huyu Nyakwar si niliambia Chebo amechukia Nyako. Huyu Nyakwar. Nyakwar si aliniambia? Ni kugonganisha gifters. Mimi ni Kemonda. Hebu nikuulize. Mulikuja hapa mkatupea pressure, sisi ndio, sisi ndio, sisi ndio nani, sisi ndio nani, muliisha. TikTokers. Mlitupea pressure hapa, sisi ndio Auka, sisi ndio Auka. Kwani what's going on? Muliisha. Eh? Haraka aje, hata one week imeisha kweli? Guys, let me tell you something. TikTok is about comedy. When you bring me bonga na madiaba yako, bonga na madiaba yangu ilikuwa comedy. Auka ameenda akachukua ikuwe serious. Nani atakuja kukuwatch? TikTok, the TikTokers don't like serious thing. Unakuja unasema nonsense. Umeona? Juzi hapo wanakuwa na nini Mosiria. Imagine viewers 6,000. Mosiria alikuwa nafikiri viewers zikafika 20. Ameleta mpaka kama kwa guest wapi? Ameleta mpaka DJ wapi? TikTokers don't like serious thing. We like comedy. So hawa mpaka mkorogo. Mimi naweza nini hata Lady Jack. Huyu Nyakwar mimi hata niliwacut off kitambo, hata ndio takataka. Mimi takataka hizi takataka ya Nyakwar. Nilimcut off kitambo. I don't know jela. Me, I don't invite them. Mimi ni mtu na invite peke yake tucheze nao game maybe ni Lady Jacqueline. Siwezi have invite Nyakwar because there's attention seeker, sympathy. Using sympathy card to get the coins. Ndio maana coins hawasaidii. Unagonganisha, wacha nikwambie, kama ni mtu anagonganisha watu na gifters, Nyakwar Jennifer. Those are the worst people. Watakugonganisha na gifters zote mpaka baki bure. Mimi nilikata kwa matakataka kitambo. Sijui atakuja kufanya nini hapa. Na ananuka mkorogo. Rafa Muli.
Sasa wewe tena chokora ingine, Rafamuli pia ni chokora ingine. Sasa wewe mimi nitakupeleka wapi? Chokora. Nilisikia kunitusi. Rafamuli wewe ni chokora. Mimi hata sina time yako. Mwanaume anafika 60 years. Ana mwelekeo wala mbele wala nyuma. Utakufa huko bebe kwa ndege ya mzigo. Uletwe hapa Kenya au uzikwe huko kama umbwa. Mimi unaweza niambia nini wewe Rafamuli? Wanaume 60 years hauna mbele wala nyuma. Mimi nikikufa ni anapelekwa kwetu. Wewe ukikufa huko hata sijui TikTokers watakuchangia pesa kuni muda hata na passport ya kupita Kenya. Mzee. We. Hatujacharaza nani? Nani hatujacharaza? Hebu munikumbushe. Dr. Love. Uliwekwa na mwanamke, hakuna kitu mbaya kama mwanaume anatoka hapa Kenya anaenda kuwekwa na mwanamke. Uliweka na mwanamke. Nani? Chicha. Chicha kalichukua gari on loan. Na Nyako pia akakuja na tickling, sijui tickling. So wanaume anaumia. Lakini gari alichukua anaweza komboleza kwa watu wa mchari. Ni gari ile gari refu, waweza beba sanduku hapo nyuma. Chicha, chukua hiyo gari yako upeleke mchari ubebe sanduku hapo nyuma usaidie kulipa loan. Yeah. Amechukua ile gari refu, ile gari hata sanduku. Janabi Junior. Ulipata Duanzi anakununulia mpaka mabati. Wewe mwanamke ya Janabi anakaa tu Duanzi. Hana akili mzuri. Hana akili mzuri. Ile ni sotwaya. Na muunderstand ni sotwaya. Alinunua mabati. Yule nani sotwaya. Mimi niliona huyu bibi ya Janabi amekaa sotwaya by the way, ni sotwaya. Mwanamke anafaa fai kunyoa nywele, amenyoa nywele akili imebaki kidogo. Ananunua mabati. Ati amenunua mabati. Anapeleka kina Janabi. Badala ya kununua mabati ufiche uweke kwa nyumba utajenga 1992. Si upigie mamako plaster. Eh? Mimi hata nimekubali mamangu bado yuko na nyumba ya matope, lakini niko na hiyo dream. Hizo mabati unachukua unaweka hapo. Unaweka mabati ya nini? Eh? Unapanga mabati expensive kwa nyumba ya matope. Unatuonyesha video. Una hire gari. Una hire gari, unatoka nayo Nairobi. Unatubouncia ukibeba kifunguu huko nyumbani, hata huna adabu. Gari yenyewe, guys, Osama ni kitu mbaya. Gari yenyewe bado iko na hiyo key ya kuingiza ndani ya kufanya tiki tiki. So Janabi ametubebea kifunguu anatuwekea hivi. Kifunguu hiyo gari kama hizo fai kuonyesha. Siku hizi unafinya hivi. Unafinya remote ya nini ya gari hivi inaguruma peke yake. Janabi bado anabeba ile kifunguu, gari iko na kifunguu kama kifunguu ya tingatinga. Atatembea nayo akiweka kwa mkono hiyo akitubouncia. Hapo tulipita kitambo, wacha ushamba. Unatuaibisha sisi kama Wajaluo. Magari ya siku hizi umeweza toka hapa hata before ufungue mlango, sasa finya sasa kuguruma. Wewe bado uko na ile kifunguo ya kuingiza hivi umehire Toyota, ile Toyota ile inaitwa aje? Hii design ya kitambo. So unatubounziwa enyewe. Hata bibi yako hakuambii kitu. Guys, magari ya siku hizi bado watu wanabeba kifunguo. Ati kifunguo refu hivi ya kuingiza kwa gari yuko. So mtu anatubebea hivi.
Siku hizi remote bwana. Ukishavaa mzuri unafinya gari inaweza kuguruma kama hujatoka hata kwa nyumba. Ama nimesema uongo? Siku hizi ni remote, unafinya hivi, gari inaweza kuguruma hata kama hujatoka kwa nyumba. So jana amehire gari, anatubebea kifungu hivi akibounce. Aki uko na ujinga hii TikTok. Dana Rose, unapigania nini na Rachel? Wacheni Rachel enjoy. Rachel for the entire life. Amekaa na mgonjwa for entire life. Not every time Rachel amepata mtu lazima mcharaze. Wacheni Rachel enjoy. Rachel enjoy, mami, enjoy. Unapigana nini na mtoto mdogo wewe nini wewe Dana Rose? Si wacheni na Rachel. Why all this fight? Why do you have to fight him? Ha. Akipata mtu muache, is a business. Wacheni Rachel Otuoma enjoy jameni. Wacheni Rachel Otuoma enjoy. Ni nini mbana mnachama Rachel left, right and center? Ule ni rika yake. Ule ni size yake. So ulikuwa unaita Rachel wapo wajusa. Akipata jusa mwenzake shida iko wapi? So ulikuwa mnatusi hapa Rachel jusa. Rachel amepata jusa mwenzake. Mnatusi ni mkubwa. Wacha Rachel enjoy. Mimi na kuwish loyal. Ndoa ni kitu takatifu mwanzo mwanzo. Ujumbe jema kutoka kwa Baba hadi kifo utenganishe nawe. Mke si kitu ya kudienene. I love that song. So Dana Rose, wacheni Rachel enjoy guys. Rachel mulitusi Rachel ni ajusa, amepata jusa mwenzake, wacheni na enjoy. Wacheni kumcharaza Rachel bobusi. Rachel amepata mwenzake, mwache enjoy. Unasikia? Wacheni Rachel enjoy. Wacha tuombee Majuma. Mulipeleka Majuma mbio mpaka gifters wakaenda. Baba yetu katika jina la Yesu. Majuma alikuwa na gifters wamemroga. Kapilka pilka yangu unapata Majuma hata afiki nini. Baba katika lezo uregese Majuma gifters wake. Ni nini Nyako ameharibia watu mboka kwa hii app? Na kwa pilka pilka yangu mchana. Majuma was having a lot of gifters. What happened? Wivu imefanya Majuma siku hizi hagiftiwi. Guys, kama uliamua kula supporter ya Majuma, mwende msupport tu. Msupport tu guys. Nasema tu kweli. Ima story ya Tekle isijifanye kama ulikuwa na supporters ya Mwajuma. Msupport tu Mwajuma. Gifters zimerudi chini kwa Mwajuma, imagine. Anashindwa mpaka na takataka kama Lady Jacqueline. So
Hapa Pierre Dong wuod min Apondi.
So tu nini Majuma? Omondi anasema aje? Wacha ni accept Omondi akileta ujinga na mdrop. Acha ni mu accept.
Unani advice.
Chichi, bibi ya Mkamba. We ni mchafu. Bwana anaweza kosa kutoka aje? Suruali zako unaanika hapo mpaka kwa karibu na jigasi. Bwana anakosa kutoka aje? Nyumba hata kama ni single room unapanga.
Unajaribu kuingia.
Umeweka uchafu kila mahali. Uchafu kila mahali. Eh?
Haya, Madiaba.
Nini Lady Jack wananitafuta?
Madiaba yo.
Sahi tu, sahi.
Jua kwa nini Mkamba anaacha Chichi? Chichi ni mchafu.
Yeah.
Chichi hata anaamka asubuhi hata nyumba pangusi. Wewe utakaa na mwanamke mchafu?
Ananuka moshi.
Ana imagine wewe a woman unakiweka hapa natandika hata kitanda. Chichi anaamka asubuhi masuruali zake amehang pale karibu na chakula.
Na okay, na Mkamba mwenyewe ni msafi.
Mkamba nani ndio duanzi mwingine? Sasa hebu nikuulize, utakaa aje wachafu wote? Si lazima tafute Mkamba, lazima tafute mtu clean kidogo. Usawa nyumba Omondi, usawa na nyumba ya kina Mkamba. Nyumba Omondi, hata mimi na wewe tumekaa single room. Si tulianza maisha huko. Na mimi hapo bachelor. Nyumba umepanga mzuri.
Yaani Umesema single room imewashinda kwa range.
Imagine. Sio umeona ile single room zile ba unapita hapa. Bali zile ba unapita. Chichi anaandika suruali zake hapo na chakula iko hapo chini. Maji inatoka huko akitoka kwa bathroom inakuwa kwa suruali. Inakuwa kwa hizi chakula. Mbona wanaume sikuache? Unataka kupigia kelele hapa. Saa hiyo walitoka walikuwa Mombasa, walipandishwa ndege wakakuwa Mombasa.
Ni content.
Wakarudi kuku wamepata watu wamewasahau. Wamesahau clout chase at divorce party. What the fuck is that? Kama umeisha mliwestiwa na kina Uka. Auka mwenyewe maisha ikimshinda hapa Kenya, ameenda US kutafuta maisha. Huo mtu kama wewe kupea maisha gani?
Sasa mimi na mimi ulikuwa unanichamba juu ya nini? Surely.
Sijakuchamba. Ni watu wanakuja kuniambia hapa tunanichamba.
Guys, nimemention Mali Safi the whole day, lakini TikTok wanapenda vita.
Ah, pole pole bro, kama hujanimention pole, hata sijakuchamba vibaya.
We so ati kuna divorce party wapi?
Omondi, Omondi amesema
Na utaenda, ulikuwa kwa wedding, lazima uende kwa hiyo party.
Kolo, amesema
Wacha nikwambie. This is what happened. Umuja Mkamba na Chichi walitoka hapa wakapandishwa ndege. Kufika Mombasa walianza kula madodo kwa kibanda. Alafu kurudi hapa Umoja wakirudi Nairobi wanakasahau watu wawasahau. So wanajaribu club chase ya upusi and wanataka divorce party. What the shit is that? Umejua Omondi, can you tell me?
Oh, sasa nimeelewa, ni clout wana clout.
Yeah, ni cloud wanataka kurudi kwa ring light. Na ring light pia imewakataa sasa wa reject.
Limelight, sio ring light wewe. Ah.
Umesema wanataka kurudi kwa ring light.
So this is what happened. This is what happened, wewe Omondi. Mkamba mwenyewe walienda Mombasa. Umewacha nikwambie, let me tell you guys. Rule number one ukitrend, avoid hao watu wa matua. Watakumaliza. Watakupeleka Mombasa, watalazia tua zao, ukilala ukirudi hapo unalala njaa kama kawa.
Ya walimaliza Baba Talisha, walimaliza.
Wacha nikwambie Omondi, mimi hata nimetokea hapo mahali wakina Mkamba yuko. Roch used to be my manager. Rule number one, Roch aliniambia wakati Don't Mention My Name trend. Roch akanitumia pesa niende ni print t-shirt. Merchandise. I print merchandise. I remember siku Sialo alinilaunchia niliuza 800,000 within one month. Roch akani nini? Roch akani support mpaka nikaanza my first saloon. Within one month mpaka nikasign job akiwa nafanya. So wewe umechukua Uka ati manager wako au naye maisha alimshinda hapa Kenya. Akakimbia huko ng'ambo ati ajisaidike. And then uko hapo watu advice ukuwe manager. Atukue unaji Mkamba, wacha nikwambie Mkamba, ukitaka kujisaidisha first. Mimi nawatakia mazuri. Collins. Na sisi ndio Uka wamekufa. Mashini ni gani?
Okay.
Niue. Mali Safi.
Eh?
Mali Safi, wacha nikwambie.
Eh.
TikTok, wacha niseme ukweli kitu mimi sitakai kusema. Unajua TikTok watu wanajanga kwa live kulingana nini inaendelea. Sasa hivi na wewe tukianza kutusiana hapa watu watajaa hivi. Unaona?
Yeah.
TikTok huwezi maintain 40,000 viewers every day, my friend.
Wacha nikwambie.
Sasa hata Peter Kioi alikuja hapa na Team Purple. Sasa hizi ako rehabilitation peke yake.
Ngoja. Unakumbuka wakati nani?
Hey, mambo iko karibu kuharibika hapa. Hapa kutaharibika. Hey. Anyway,
Madiaba, we address the nation, wachana mambo mingi.
Unakumbuka Omondi? Unakumbuka wakati alikuwa na Wuji Mosiria? Ameleta DJ amepiga ngoma 1 hour. Watu wasomviwa sasa.
Umejua, okay, umejua makosa ukalifanya kubwa ni ku noriro interviews ki one after another, one after hapana. Mtu ukitaka ku maintain viewership ya TikTok iwe after one weekend
Unajua, mtu kama Mosiria alikuwa anafaa auoji na kama 30,000 viewers.
Ineno, wacha nikwambie mali safi kwa sababu Auka huwa na trend kidogo anatoroka tena TikTok arudi baadaye. Biko okopangi kimafaini. Ineno, alianza na Nyako. Immediately after Nyako pap akaeka Omondi. Immediately after Omondi pap akaweka nani? Sijui Mosiria. Immediately after Mosiria pap.
Nyako alienda huko kuanguza Bonga na Madiaba na ile historia ya Bona na ile interview ya Boscan. Nyako mjua kwa na wivu.
Kabisa.
Sasa alikuwa anataka Jaboma by force, Jaboma akamkataa. Anakuja kuharibia Jaboma jina hapa.
Alikuwa anataka Jaboma.
Nyako alikuwa anapigia Jaboma saa 8 usiku.
Na venye mzee, kwani Nyako hajisimu?
Na Jaboma is still young. Sasa alikuja hapa kutusi Jaboma, Jaboma akaamua kukuja na video.
Jaboma alikuja na video.
Nyako alikuwa anapigia, umeona ile hiyo wimbo ya mapenzi anasema Jaboma alikuwa anamwekea. Si alikuwa anapigia Jaboma saa 8 usiku. Akaomba Jaboma pesa, wacha kwambie shida ilitokea wapi. Nyako aliomba Jaboma pesa, Jaboma hakusoma, ajifanya hakusoma. Ndio akaanza kukanyaga Jaboma. So, nani, Omondi? Umejua, kusema ukweli tu, tulianza Bonga na Madiba na Auka. Wacha nifunguke. Tukianza Bonga na Madiba na Auka, mimi nikaambia Auka, Auka kuja, 'cause mimi education yangu sio mzuri sana. Mimi ni mtu wa D minus, karibu na E. So, naweza ita watu wa maana, watu wanaongea English. Aya, Auka ndiye akajileta. Umoja Bonga na Madiaba, it was just a comedy. Let me tell you, I want to remind people kwa hii app. Hakuna siku utaweka vitu serious kwa hii app utoboe. What, TikTok wala
Hakuna, hakuna, hakuna.
TikTok, Bonga na Madiaba, it was a comedy.
It is about
So, Auka aliona kama hii kitu ina trend. So siku moja nikaambia Auka, toa poster ya hii Bonga na Madiaba. Auka kutoa poster, akaweka picha yake kubwa. Mimi akaniweka ndogo, ni kama yeye ndio boss wangu. Ndio hapo ndio nikachichi. Ndio akaanza kuweka yake.
Ikuwe ni chichi.
Yeah. So mimi nilikuwa nasema, okay, umeenda kuweka. Mimi nilimwombea mzuri. Nikamwombea Auka mzuri, by the way. Lakini strategy yake ilikuwa mbaya. Auka, the content,
hii sema na Auka ilikuwanga Bonga na Madiaba.
Hiyo content, it was like, yani unafaa uweke na comedy kidogo ndio inaendelea. Lakini wewe ukishachukua watu serious kama Mosiria, nani atakuja kumsikiza?
Hiyo nayo ni ukweli.
Nani anakuja kumsikiza watu serious? TikTok ni kama ni ya satani. People like see nonsense.
Shida maintain, Auka wanted to maintain views consecutively, yani zifuatane hivi 30,000.
You can't maintain viewers kwa hii app. Huwezi. Sasa Mkamba, akina Mkamba si walienda Mombasa, wakirudi wakastuka. Ala, watu wako wapi? Wameamua wa clout chase, sijui divorce, sijui nini. Bado wapi? Lakini wacha nikwambie, kama kuna mtu ana regret, ni Mkamba.
Mkamba
amechukua na yule mama mchafu. Amechukulia na yule mama mchafu, sijui mchafu anaitwa Chichi. Ati bibi yake. Mkamba anajisaidia. Mimi Mkamba ningejua. Wakati nyaule Chichi live, angemwacha.
But in one way, mi wejua ni con man. Sasa pahali tu wame lose ni financial aspect of those views, lakini zingine tu wamepata followers na kadhalika.
Wacha nikwambie nani, Omondi.
Hakuna, TikTok will never pay you for because of viewers. You can't. Hatufanye nini? TikTok inalipa kuentertain watu, watu watakugive hiyo gift you change to coins.
True.
That is all. Nyakwar, sio uko unaongea tu story ya kuma na watu wanakuja kugive. At least hii uvai kitenge. At least hii umevaa kuvaa biker short. Tunaelewa? Yeah. Ulikuja hapa na story ya kuma, mimi nimeona ukiingia hapa. Sasa hii unaona unauza uko na kibanda yako ya chang'aa, uko msafi, uko na gari yako. Unaelewa? So TikTok will never be serious at wakati. Umeona Lady Jacqueline? Bi alishinda na UK. Aliona akikuwa mzee. Ameona hakuna mzungu anamtaka. Ameamua kukuja kusettle Kenya. So umeona sasa hii anaendelea mzuri, yeye alikwenda huko akapora kina Roso. Akajenga, akidanganya anajenga shule. Akajenga shule huko at least na hebu ona hiyo ana glow. Hebu compare Lady Jacqueline ya kitambo na ya sasa.
Akawadanganya anajenga shule, kumbe ni nyumba yake anajenga.
Nilikuwa huko na yeye Team Roso. Mimi nilikuwa huko. Alikuja huko akadanganya Dada Roso, akadanganya Roso sijui anatengeneza sijui anapeana watoto Pampers wapi. Si
Watu walikuwa wakora.
Si nilikuwepo. Mimi Dada Rose alidanganya Rose, huyu Dada Rose hiyo anaongea.
Dana Rose alisema ana supply pads Kenya mzima.
Dada Rose alisema ana supply watu pads, akapewa 1 million. Eh? Lady Jacqueline alisema anajenga shule, maybe alijenga Lady Jacqueline naye alijenga shule. Lakini Lady Jacqueline ulitoka huko mahali shule iko ukaenda kwa Kisumu. How do you manage?
Si ukora, my friend.
Kuna shule ingine hapa pia.
Uko na shule?
Teachers. Niko na head teachers, yeah, wana manage.
Nasikia kule boma ya watu walikufa usiku au kwa unalala ukaamua kutoka. Lady Jacqueline alienda kuchukua boma za watu, alipata shamba akauziwa na 100,000. Alali people wanapigia ancestors.
Jogunda Jogunda lawe. Jogunda ne lawe.
Wanampigia nduru hapo mpaka alihama mabebe mbele.
Ay. Okoth Madiaba yaye.
Now, guys, by the way, I want to go to guys. When someone ameendelea, please, you have to congratulate them. Guys, mimi I'm planning a date. I just want to go promote this. Kusema kweli, ana hustle. I just want to go promote.
Sasa Malisafi, wewe ndio ulipiga nduru hapa nikipanga hizi vitu zote. Sasa hii you can say congratulations. Yenyewe binadamu.
I just nimeona amepost, lakini wacha nikwambie, mwambie awache kuleta nguo za wasamba, alete nguo inaenda.
Mimi wasi nimemdirect kitu ya kufa. Mimi tu ni kupeana advice na
Alete vitu, mimi namwambia advice. Ape kitu, umeona alete vitu.com, watu naenda. Yeye leo nimeona amepost vitu za mother in law. Mother in law
Unaona Malisafi, shop yangu inakuja kufocus na wanaume, wache yake focus na wasichana.
Oh, sawa. By the way, me I'm going, guys.
Shop yangu ina focus.
Ukiona Liz na kitu mzuri, please kindly order from her. We want that huyo shemeji wetu aendelee mzuri na atapata support mazee. Yule mwingine bibi mdogo ameenda majuu, atatuma kitu huku Kenya, so ata support this family is going to be big. So tuendelee hivyo hivyo.
Malisafi,
Haya.
Nyinyi hamwezani mimi. Nyinyi hamwezi kuniangusha. Si unaona all of a sudden Spirit ni rafiki ya Liz. Nyinyi hamwezani na mimi. Nyinyi hamnijui bwana.
So it's nice mazee, it's nice mazee.
Nyinyi mmenipiga vita TikTok ni venye hamnijui.
Alafu Collins, Collins.
Sema.
Nataka uongee na TV, mimi nataka tuheshimiane naye aje kunitusi.
Sema.
Mimi nitakutusi vibaya sana.
Mimi best vile ni block kitambo, sijui ni nani, sijui nahitaji.
Just talk to her, umwambie awachane na mimi tafadhali. Niona
Best vile ni block kitambo kabisa. Wakati alikuja kudanganya TikTok, ati nimeya kuona gari gani? Hata anajua gari ni pesa ngapi? Mtu akishasota.
Najua inakuwasha. Unataka kucheza game? Najua hii kitu inakuwasha.
Tap tap wewe unakuanza.
Nataka nikukanyage na hiyo podium yako ya matakataka. Yes.
Nikanyage.
Eh.
Nikikukanyaga?
Ukinikanyaga ni hivyo, lakini huwezi nikanyaga.
Okay.
Lady Jacqueline, unajua sometimes mimi nakuanga mnoma.
Sometimes, keyword, underline, sometimes.
So wewe umepata lion tatu juzi, hatutapumua.
Wow, Lion sita. Last week ni Lion sita.
Hatupate 10, sisi tulipata more than that, Lady Jacqueline. Tulia.
Universe moja Lion sita last week.
Mimi kitu yenye huwa inanishangaza na hawa ni moja. Hao ni wakongwe wa TikTok. Tupode gila dhre kama wana ladhre kuliko sisi tunajua TikTok.
Ya, mtu wa nyuru yawa.
Hey. Ho.
Nende ametaja yawa.
Hao wamekaa TikTok karibu miaka 7 na wanafaa kuwa hata wamechoka na hizo.
Wacha TikTok. Lady Jacqueline amekaa UK 30 years. Akirombosa wazungu. Wakati kwani Lady Jacqueline at your 20th ulikuwa unarombosa wazungu.
Eh, ilikuwa kana rombosa wazungu.
Look at your life now. Umerudi Kenya unatafuta.
Na mali safi, kuna kitu sijaielewa. Hii story Lady Jacqueline kukojolea paka ilikuwanga wapi?
Eh?
Lady Jacqueline nilisikia ati alikojolea paka.
Ah. Wacha nikwambie, this woman karibu akufa, alikuwa anateseka huko.
Ala.
Si alikaa kwa nyumba imetosana na nini? Alikaa kwa nyumba imetosana na bathroom ya Nyakwar.
Leo umesifu bathroom ya Nyakwar.
So, alikuwa na paka, paka alikuwa analala hapo chini. Lady Jacqueline kuamuka akakojolea paka akilewa.
Awuoro.
Aya, Omondi nataka kucheza. Wacha niwape game.
Tunacheza tu.
Eh?
Mimi niko na timu inaweza wagonga, msinione hivi ati sina watu gifters.
Umeona vile mlikuwa mna request guest? Hivyo hivyo ndio vile muni gift.
Guys, tucheze
ama next time nikiaddress the nation nisikuni kwa guest yangu.
The men.
Tuelewane. Hivyo hivyo mulijaa hapa. Hivyo hivyo ndio mnitumie roses.
Ah, gifting suspended kwa live. Hebu niende live nikuje.
Imesuspendiwa.
Na kama dakika moja. Si nilikuwa kwa chai.
So tumeelewana guys, nacheza game tatu peke yake. Huyu adui ni Nyakwar. Adui ni nani? Ni Lady Jacqueline, sio Nyakwar.
Ati Lady Anazuma Yeko.
Adui ni nani?
Guys, nazuma Mali safi sina Yeko.
Guys.
Mali, kwani Yeko anafanya nini?
Guys, wacha na story ya Yeko. Yeko mimi kwanza mimi bado wako. Anakujaga huku tu akitaka.
Uliza tena hata mimi bado wako. Si alisha.
Anakujaga tu huku. Hii tabia ya magifters wakisha wacha kugift, alafu anakujaga tu time birthday yake iko karibu. Wacheni naye.
Anakujanga.
Hii time unarudi tu birthday yenu iko karibu. Ayeko. Ayeko, sitakuona tena. Ayeko alispend kwa Nyako, sasa hii Nyako mpaka Nyako ameamua kunyonga. Ana maana
Wanakujanga wanakujanga kuokota
Nyako anataka jabilo mnyongeshe. Na Jabilo nasikia yuko Kenya anatembea na wasichana hata hajui kupangusa mkundu. Jabilo naye.
Anatembea na King Master. Anatembea na King Master.
Anatembea na King Jabilo, si anatembea na wasichana wa girl. Wale wasichana wamezaa watoto kama tatu wakaacha huko.
Okay.
Nipe food.
Haya, game tatu.
Nafunga.
Ah, ngoja ngoja tukae kwa teams guys. Ngoja tukae kwa teams.
Nafunga.
Hakuna team.
Ushafunga bestie.
Hapana, inafaa team.
No, mimi nakaa peke yangu.
Au kana Omondi, kana Omondi.
No, Lady Jacqueline no. Kumanina.
Sasa ni kwani si wewe ndio utagiftiwa ama ni mimi ndio nagift? Kwani mimi si
Ni moja moja, mimi sitaki yatima au muondoke hapa. Mimi sina njaa.
Sawa. Basi tufanye
Siwache kutap tap. Saa hii saa ngapi na wewe ni business
Tap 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 tap.
Unaweka class za ufala TikTok.
Wewe pia uko na appetite mpaka na maji ma ancestors.
Ama mnaona mnaomba omba. Kama uombe toka wewe ulale. Ni nini mnajifanya hapa rich people?
Guys, adui ni Lady Jacqueline. Tumnyorose alafu tumkanyage. Sawa? Nyakwar siku hizi ni best.
Mbona dui si mimi?
Ah, wewe siku hizi wewe ni best. Wewe adui yako ni Collins.
Sasa kwa mimi nawezana nini?
Guys, times two, times two, times two, times two. Guys, times two. Guys, msiniaibishe.
Guys, si tushinde hawa.
My bestie bestie.
Times two, guys.
Itafika kwake.
Share, share, share my love. Share.
Times two.
Waambie wakuje. Waambie tu mkuje msupport Queen.
Times two.
Guys, times two yawa.
So much.
Mkuje msupport Queen.
Times two. Comment
Times two.
Guys, sisi hatuongei, we are winning na tuongei. Sawa?
Guys, thank you so much.
Suko na
Two guys.
Guys, times two.
Kuna mani
Times two, times two guys.
Susu iti.
Times two Down. Times two, times two, guys.
Get teamwork. Jabilo. Jabilo, hebu nitumie yenye ulikuja nayo Kenya. Jabilo, ulikuja sema unakuja kunyolewa Sunday.
After kumtusi.
Ah, Jabilo, tuwezi kumtusi. Nimemtusi aje?
Guys, si mnitumie live the kitten. Ah, wote wagie.
Roses, guys.
Guys, how many roses do we need?
Yeah, yuko live. Si umeona hapa akini gift, yuko live jamani.
Okay, guys, twende nalo guys.
Akifika live ataniambia.
Nime nini nimeshare live kiasi. Thank you guys so much.
Guys, hebu share live jameni.
Guys,
Guys, hebu share live na Deviski.
We need Six roses, my people.
Hebu share live na Deviski. Guys, roses, roses, Everyone rose.
Kila mtu atume rose moja moja. Kila mtu kwa hii live rose moja moja.
Johnny.
Rose moja moja, guys.
Rose
One
Johnny ni game tatu, ni game tatu tatu marathon.
Kila mtu atume rose moja moja, sawa?
Dr. Love, thank you so much,
Thank you so much. One rose each.
Asanteni, asanteni sana.
Thank you so much.
Asanteni sana. Sasa you can drop anything.
Thank you so much, guys.
Times two ikianza.
One rose each.
Sawa.
Ambassador, thank you so much. Guys, we can do this, wadau. If all of us come together, we will make it. Thank you so much, Judge. Thank you so much.
Why didn't you come together in UK?
Guys, Okaro, thank you so much.
Guys, times two imeanza.
Mbili, Okaro.
Anything times two.
Sawa. Anything you have times two, guys.
Okaro.
Anything times two.
Charge for me, please.
Guys, times two.
Guys, times two.
Nimewaambia tu saa hii. Nimewambia hata one second haijaisha. Hata sekunde moja haijaisha. Nimewambia exact thing. That Nyakwar always looks for ways za kuniattack. Na naionanga wivu sana. So ndio nimenyamaza Malisafi akiongea. Sasa amerudi.
Ah, Nyakwar sikiza.
Amerudi mimi ndio ananitusi. Si nimwambia tu saa hii. Nimwambia tu saa hii saa hii. Hata nilikuwa najua. I knew it. I knew it. She's been looking for ways of abusing me. Sina hiyo time. Haya, Malisafi baadaye. Baadaye. Si niliwaambia guys. Yeah. Nakuanga najua these people are very literate. I know the IQ level. I know everything, okay, about them. Nyakwar Nyandeko has been looking for ways all dunia. Ona nimenyamaza Malisafi akiongea, I knew what I was doing. Okay? Saa hii anataka kuongea mpaka mwili turn red. Saa hii anataka kuongea mpaka mwili turn red. Si ati sikuwa najua. I knew it. Nyakwar has been jealous about me tangu day one. You see? So nikinyamaza, umesikia nimeambia Jennifer aje? Najua Nyakwar Janeko. Atakuja badala ya kutusi Malisafi ni mimi atanitusi. Si nimeambia Malisafi the same thing. So sipendi vibes za mama mzee. Hiyo kitu inaniboing. As in sijaipenda vibes za Nyakwar Janeko from the word go. Malisafi atamtusi, akuje atusi Malisafi na niwache na anitusi na wache Malisafi because she feels envy about me. Ni mtu ananionanga wivu 24/7, so sina time yake. Kolo hata hujaongea. Najua nyie mjui Nyakwar bana. Mimi ni Nyakwar Janeko. That is why simtajangi siku hizi. Atalia mpaka saa hii atakunywa pombe alie. Atoke aende achukue obi arudi afanye ni I know Nyakwar Janeko. Okay? I know Nyakwar Janeko. Sawa. I know Nyakwar Janeko. Nyakwar atakuja pahali mtu anamtusi. Awache mtu anamtusi, mimi ndiye anitusi. I know Nyakwar Janeko. So it is not news to me, guys. I have a lot of things to focus on. Sio news kwangu na nimewaambia, nyinyi ndio nimewaambia saa hii. You see, hata 3 seconds haijaisha. Nimewaambia Nyakwar Janeko will come here. You know she's very much disappointed with the way TikTok has turned. Okay? She's very much disappointed. Umemwita mzee, Nyakwar ni mtu mama mkubwa, kwani ni mtoto mdogo? Nyakwar ni mtoto mdogo ama? Is she a child? Is she my age mate? She's 27 years older than me. Niliona ID yake. She's 20 something years older than me. But she's somebody I know. Mimi najua. Unaona ile time Malisafi anaongea nimenyamaza tu because I know Nyakwar Janeko. She's obsessed with me. Kama kuna mtu TikTok ako obsessed na mimi, King Master ndiye alikuwa obsessed na mimi, sasa ni Nyakwar Janeko. Nyakwar ako obsessed na mimi sana. Thinking that nampea credit. I predicted, I told you, si nimewaambia. Nimewaambia Nyakwar Janeko atakuja Malisafi kimtusi. She has always been looking for ways kuniattack. That is Nyakwar Janeko for you. Na leo hata nyamaza, she will kuabarisha the whole night. Okay, mpaka asubuhi. Thinking that I care. Acha nipike ugali nikule.
I told you guys, I told you here, I know Nyakwar Janeko. Nyakwar is that woman who always wants Kolo's downfall. Anything for Kolo atakangi. Hawezi kubali. And that is why inakuwaga nimenyamaza. Umeona nimenyamaza mali safi ya kuongea? Kwa sababu nilikuwa najua vizuri atakuja na kelele na ni mimi atatusi. You know, I don't know why, sijui mimi ni threat kwake, mimi sielewi. I don't know why Nyakwar is always on my neck. Ni nini Nyakwar hajai sema TikTok kunihusu? Sasa mama mzee akitusi kuma ya mama yangu. Mama mzee anatusi kuma ya mama yangu, mama mzee. Mama yenye kijana yake ya kwanza ni age mate wangu. Anatusi kuma ya mama yangu. Like, it doesn't even make sense. Mama mzee anatusi kuma ya mama. You see, kuna some abuses it goes with age. Kuna matusi zingine huwa inaenda na age, okay? Kuna matusi mtu akitamka unasema huyu bado ni kijana mdogo ama ni mtoto mdogo. When somebody like Nyakwar Janeko calls you kuma ya mama yako, na yeye mwenyewe ni mzee your age. Ni mzee your age. Ni mzee your age. Ni mzee your age.
Safi na kuna Kolo. Kolo innocent gani? Kolo innocent gani? Mali Safi amemuuliza kunihusu. Ninyi hamjasikia story. Akajibu agopi huyo Nyakwar. Ye huyo nyanya mzee hawezi muogopa. Unajua miaka yangu ni ngapi? Kolo in person anakanga aje? Hii yote imekunjana kama gari ya kubeba super drum kupeleka Nyamira. Ye pia ni mtu akuniongelea about age yangu. Mimi sasa siogopi mtu. Wamenizoea. Mali Safi pia na biashara yangu. Aenda kapaka wamama makucha. Wanaume wa Amerika wanazunguka kwa maoffices. Ya yako ananusa mkundu ya wamama kwa saloon. Leave me alone. Tawapasa one by one. Luos wenye wanaonanga kama Nyakwar is a fool at 40. This is my business. Na hakuna kitu mbaya kama kutalk about somebody business. Mimi mwahi kusikia nikiongea kwa biashara ya Mali Safi, lakini yeye always baya Nyakwar, baya Nyakwar, baya Nyakwar. Ni kama hata anajua pombe mtu akikuja na behave aje. Pia ache kunisumbua. Kazi baya Nyakwar, baya Nyakwar. Mwingine alikuja TikTok hakujua kuna kutap tap. Una overload gifters. Si yeye ametap amesikia utamu. Kolo si amepewa gift sasa anapitia shida, ameenjoy hiyo gift leo. Mimi naye hakuna wanaume Wajaluo wataniletea ujinga kwa hii app. No any Luo mwenye ataniletea ujinga kwa hii app. Nitadeal na wao one by one. Huyu Collins amepigiwa simu na mabro wangu, makazins wangu. Hello Kolo, stop mentioning our mother's name when you are in TikTok. Akablock brother yangu wa kwanza. Brother yangu wa pili tena akamtest. Kolo, kama unajiamini, kuja leo tuambie mbona unatukana mama Nyakwar mara hana nyumba. Hajawahi kanyaga kwangu. Because anasomanga hizi message za mandugu zangu. Hajai tuambia kitu, akuji na respond, ana block mandugu zangu wote. Umbwa, ukuja uone. Unaandika hapa uongo. Enda ukatombwe kuma inakaa kama hippopotamus. Ndio kama hata ukitombo hujui hata kufinya kuma guok. Umejaa maji kuma inalia tok tok ni kama wewe ni River Nyando. Peleka ujinga huko takataka hii. Mwanamke mguu ndogo, mguu ndogo kama unabomoa Kenya. Peleka hiyo kuma inalia kama ambulance na huko. Ndio kwa maana kando ya kinemba yako imejaa, imejaa kwa kuma hata inakuoverload kubeba kwa suruali. Usiniletee ujinga. Peleka ujinga huko kwa Mali Safi mwenye hajaenda shule kaa wewe. Guoka guoka. Hamjuangi venye nakwanga uchungu mtu kuongea about your business all the time. Your business. Hakuna kitu ingine. Business ya Nyakwar. Chang'aa ya Nyakwar. Sijui hiyo chang'aa wanaonanga wapi nikiuza hiyo chang'aa kwa bar. Chang'aa, chang'aa, chang'aa. Hadi hata polisi anaweza kuja kufanya search. Aone kama niko na chang'aa. Unajua Kenya hao watu wanaongeanga mtu anadhani anakuanga na chang'aa kwa bar. Msiniambie Mali Safi ama Kolo. Kolo ndio nini? Peleka ujinga ukakadenya wa mama wana macho. Natetea Mali Safi nini? Hao watu wanakuanga pamoja. Hata huyo Kolo namtetea bado nimemtusi tu with reason. Alisema analeta bwana Nyakwar. Tumengoja bwana sijaona. Hasira ni ya huyo bwana niende nikatombe mbele yake. Hatujaona. Ambieni Emma ni request.
Alisema analeta bwana. Nika steady, kinembe inafanya tu puk puk. Nikingoja niende nikatinye huyo bwana karibu na Collo. Hajaileta huyo bwana hadi sahi. Alafu mnataka nicheke na mtu kaa huyo umbwa motherfucker. Mimi sioni ya Mashir. Sijui yako wapi. Hebu ni muwatch kama ako live. Mtumie wa mama wengine. Ati niko depressed. Mmenizoea vibaya, mnafikirianga sina watetezi kwa hii app. Mnanikanyaganga vile mnataka, mkidhani sinanga mwenye wanaweza nisaidia. Sinanga watoto wetu hapa TikTok. Pelekeni ujinga huko. Mi hata Emma simuoni. Hata Emma Shiri mwenyewe yuko live. Ama niwaweke kwa prayers. Mko na roho ya pombe leo, mmelewa, mmeshavuta bangi. Wacha nimpigie. Na akisema yuko live. Comment section pia nyinyi kama mmevuta bangi. Tutapelekana alafu turudi tuombeane msamaha. Juu mmeniweka tu bestie bestie bestie. Ndio hiyo nampigia simu. Sasa
Nishaingia, angalia.
Si unaona hawa watu wako wamekunywa pombe?
Nani?
Comment section.
Kwa nini?
Si wananisaidia tu nikuchukua, nikusijui nichukue hewa.
Ati mfanye?
Nikuchukue, sijui nakuchukua wapi?
Si mimi niko live.
Uko live pia wewe ndo kanyonye kuma huko.
Mimi niko live.
Mtu anakwanga tu amenyenyekea, ana watch tu watu hivi, nikicheka tu na comment section then boom. Yani hii TikTok kuna nyamaza tu kidogo then boom. Uko tu yani hakuna kukua soft kwa TikTok. Hiyo nayo hakuna. Hakuna kukua mpole kwa hii app. Bore. Malisafi atakukanyaga, Kola atakukanyaga, mwingine atakutembelea, hakuna kukua mpole. Ah ah. Juzi mnamtetea hapa, aliwaambia anaenda kubeba bwana yangu mwenye anaongea aniletee. Kama hata sikuwa namuongelelea, yeye ndiye alianza tena hiyo kitu. Nitaleta bwana yake, anaongea vz. Nikangoja huo bwana hajaileta. Tena akamwambia anaenda kuleta one of my family. I explain mbona bwana Nyakwar anaongea vz, na alipotea kwa nyumba. Watu wajui maisha yangu. And nobody will know my life. Hakuna siku watu watajua maisha yangu as long as hamuni count body count. Hamjui na date nani na date nani. Period. Niko na watoto wakubwa wa my sister wako university wana watch TikTok. Jina chafu kwa TikTok, maybe baki nikiongea vitu zingine, lakini umalaya hamtainipata. Hata kama niligeuza huyu mwanaume anaongea uzz, aongee uzz. Ni mimi sio familia yangu. Concern about my family. Huyo ni family ya mtu mwingine. Mimi naweza olewa bado. Nani kwani nimetemea simu mate? Mbona simu yangu inakaa hivi?
Akwende huko jinga huyo.
So nimetemea simu mate.
Nani?
Sympathy za nini? Unaonanga watu wako na masympathy 24/7.
Yeah.
Umbwa wewe.
That is not his age. And I'm addressed for what?
Thank you, darling. Thank you so much, my love.
Unabeba kaswende.
Huyu hapa yuko police station.
Sasa sijui anashamba nani.
Huyu Jennifer karibu uwe King Master.
Sikia. Sikia, ameenda kunichamba after kumwambia ukweli.
Nabo, tuende wa wali watu wa labo. Yani kupolok. Abo me nabo una ni follow. Una follow mtu anabo. Huyu Jennifer si karibu uwe King Master na kaswende.
Eh, na mbona ukuje nikuue pia? Nikupea kaswende malaya wewe.
Na mimi niliwaambia ukweli, Opulent was deserving more coins.
Idiot.
Because ametua support Opulent was deserving more coins.
He had a private party with his friends. It was not a match.
That's what I tell
Umbwa. Kama ingekuwa match angefika hiyo 5 million. It was not a match.
Una njaa.
Ala.
Nyakwar umefura.
Ako hapa nadhani watu wako wako broke.
Jennifer wamepanga kuembarrass Cindy.
Kumbe watu people are doing well.
It's well planned.
Mjinga huyu.
Jennifer wamepanga Cindy Kato, call that game off. Usicheze hiyo game.
Sio lazima.
Sio lazima, hata mimi nafanyanga birthday yangu December.
Cindy, kama unanisikia, usicheze hiyo game yako na Jennifer.
Cindy mwenyewe anajua Game ilikuwa ya peace.
Cindy, wivu.
Umesikia?
Na it is a friendly match, it's not an international match. Thank you, babe. Thank you so much.
JB,
Acha usikie moshene.
Nilikuwa na advice Cindy asicheze game na Jennifer.
Guys, tapuru, tapuru, tapuru.
Kwa nini na iko karibu?
Hiyo Cindy cancel that game. Amepangiwa vibaya sana.
Kwenda huko.
Jennifer Muja alichukua gari on loan. Inampea stress.
Ai.
Juzi.
Yawa. Huyu jamaa
Nyakwar analia nini?
Alinunua scrap ingine ilikuwa na kwama katikati ya barabara. Akaacha hiyo. Jennifer Muja kasi yake, kwa nini gari zake haikai? Kudinywa kwa gari.
Hey.
Kila gari lazima adinywe ndani.
Niki, nisaidie rose moja.
Gari ukianza na swara hivyo itakaa.
Guys, one rose kila mtu.
JB.
Daisy, thank you for the rose.
You see, lady,
No, me no, shiko mimi niko na yeye.
Guys, one rose kila mtu. Lovely, thank you.
Ilikuwa Thika Road.
Niko na yeye already.
Pretty pure,
JB anamwangalia anashangaa.
Kate, thank you.
Anunua gari anadinywa.
Guys, one more.
Huyu jamaa sasa nimwambie nini?
Gari rahisi
JB hawezi co-sign hizo ujinga zake. Hawezi kukubaliana na yeye.
Sasa hivi anaenjoy Cindy acheze game wa nini? Wa embarrass Cindy. Cindy, don't play that much.
Kwenda huko.
Mimi nakwambia.
As if you care about Cindy.
Cindy, don't play that much.
Kwenda huko.
Lakini hata
Cindy, wewe ni coins unataka ama
Ameenda live wapi?
unataka tukipata
Simuona JB ni kama restart.
Imagine
Mali safi sasa.
Poa, mambo.
Niko
Na huyu ni nani?
Ngoja nimalize point
Eti niaje mali safi.
Poa.
Ngoja nimalize point.
Shiko, thank you.
Guys,
Hata alipocheza Jennifer is the most gifted kwa hii TikTok.
Nani amekwambia?
When it comes to yeye kwa ladies, akona watu around her wenye
Mwajuma Jennifer.
My love, my Sasa
Safi. Jennifer, kumbe wewe ndio anakufight.
Umejua nini kama sio mzee?
Ni wewe anakufight.
Umejua nini kama sio Uzee?
Thank you, my love.
Brake za nini zimekatika.
Thank you, my long time friend. Thank you so so much.
Huyu ako na wivu ile mbaya.
Nani mkundu kama si wewe uko na hips? Nani mwanaume anakuwaga na hips kama Adinyo mkundu?
Eni, wacha nikwambie, eni msichana,
Wewe
Ukoaje love?
eni msichana akona mzungu
uko na
Nimekumisi.
anadinywa mkundu.
hips hata
Umejua nani JB?
Nimekukawia sana.
Kuna hii vein imetoka kwa brain imepita kwa mkundu.
Guys, tumelose fragment tena guys.
So ukidinywa mkundu inakuwa weak. So huwezi jua, so ndio nasema hivyo.
Lakini mi nasikiaga wanaume wako na hips wanadinywanga mkundu. Mi sijui kama wanatiwa kidole ama wanadinywanga mkundu.
Yeah.
Na ujue unakuwaga na hips Malisafi, so explain that.
Arwa. Eh?
Si unakuwaga na hips. Hips zako ni kubwa kuliko zangu.
Niko na hips lakini eni msichana ako na mzungu anadinywa mkundu.
Na zako na uko na hips.
Hiyo nani?
Jennifer,
Hey, ulisikia wapi?
Mzungu haonangi shimo.
walikuwa wanasema nini?
Mzungu haonangi shimo kwa
Kola alikuwa amejibu aje? Acha ni mute Lady J. Kola alikuwa amesema aje ile saa Mali Safi alimuuliza mimi akajibu huyo mnyanya msee afanya nini?
Alisema sahii ni wewe Malisafi unaongea, lakini kesho huyo nyanya mzee ni mimi atatukana. Hivyo ndivyo alisema.
Si unaona? Alafu si alisema comment section nilikuwa nawadanganya.
Alafu nikamwambia kwani ni mzee kuliko, nikamuuliza kwani ni mzee kuliko Base TV.
Umemuuliza, nimesikia.
Nilimuuliza ni mzee kuliko Base TV na ulienda kulala na Base TV ndo akaanza kunitusi mimi sasa.
Imagine akasema hata Best TV hajanyoa kuma na mimi yangu nimepiga moo, nikasuka line katikati. Hata yangu inapanga unique sana.
Sasa ndio maana unalia.
Sasa comment section wanaruka wanasema yeye hajaongea. Sasa mmesikia Jennifer ameongea.
Ah, uliza comment section wangu.
Nilikuwa nimesikia, nilikuwa na wazungu.
Guys, mimi nataka kuchill na watu wangu.
Si tulikuwa na wao hapa, waulize. Amesema hivyo.
Hata wangu ni venye maybe sikuwa nimewazumia.
I have to chill with my people.
Alikuwa anasema
Leo sikuwa nacheza, I was just hanging out.
Hata watu wamesema Kolondo ameza uchokozi, amekuita nyanya mzee.
amenitusi hivyo na hata siko rada yake. Anaenda mzee na yana denya mtu hajanyoa hata kuma. Na yangu nimepiga mao kadi nasuka nywele. Asini address. Kitu yangu ni very unique. Asini address.
Kumbe kushuka nywele, kumbe kushuka nywele kwa kuma ni muhimu.
Guys, bye Jenny, bye Nyakwar Cindy, tutaonana guys. Bye bye.
Na venye nakanga nakalishanga kuma kipara, sikuwahi jua.
Bye. Sin.
Mbona huyu ameenda?
Sindi hawezi kana sisi.
Hata niambie JB akuje.
Ndio naye endi kucheza. Sindi unaenda pia wewe uendi kucheza game na Jennifer. Si uambie Jennifer kweli ajipange.
Hata ni Mashiri ako na guest.
posta kesho. Dong Margaret ako na
Sidi hajaongea na Mali Safi na mwenyewe Sidi alisema nitoe international match niweke friendly match.
Cindy, wacha nikwambie, wacha nikwambie, unaona kwa hiyo game yenye unacheza na Jennifer. Cindy, wacha nikuadvise.
Na nikamwambia kama atafeel achezi game aniambie tu.
No matter utapata na 10K, ulikuwa umetarajia hiyo 10,000. No matter utapata 15K, ulikuwa umetarajia kupata hiyo 15K mahali. Hiyo ni pesa. Wewe unacheza tu ni friendly game, upate pesa yako hata kama ni 10 bob.
Ni next month date 14.
Yeah. So ya Margaret ni kesho. Thank you, Manjuri.
Margaret alini block.
Alisema wewe ndio ulimblock WhatsApp.
Eh, nilimblock WhatsApp juu anaweza kunitumia ma screenshot na ashaniita mwizi.
Na alisema hata hana maneno na wewe.
Na basi mbona hakuja kusema kwa Tito hatujamuimbia? Alienda kuambia adui yetu Kimasta kuja tuanike.
Nani watatu tumchukue wanne?
By the way, Toa game chukue nani?
Aya, nini toa game kwanza, toa.
Emma. Chukua Emma Jenny. Hi King. King give me two money gun. Leta Emma Shira ako online.
Emma Shira yuko, ako na guest wawili kwa guest.
Si ndio comment section hata mimi wamenishangaza. Wanasema Emma yuko online.
Emma ako na mtu.
Where if you, where the three ladies, if you cannot speak English, please get out here. I'm very busy. If you cannot speak English, fluent English, guishi.
Imagine mnasema ako basi amefunga haonekani na jini.
Wewe, wewe, wewe mumama wewe.
Juu hata Jenny amuoni, Cindy amuoni, haonekani comment section.
Wewe, wewe, wewe mumadha. Nyakwara.
Pia wewe umeanza nikurukie. Na unajua vizuri sana venye wewe unapenda mimi.
Unasikia nasema watu ongea kizungu hapa ng'ombe hii. Urukie nani? Come on, look at me well. I'm international right now.
Ako na watu kwa guest, unaona?
Nonsense.
Ndio kwa maana haonekani comment section. Akiwa na watu kwa guest hawezi onekana.
Wewe, kwa nini tena mnaniita hapa alafu tena?
Yuko lakini ako na watu kwa guest.
Ona, Jennifer, mnaniita hapa alafu na mnaanza kuongelea ati mtu mwingine alifaa kukuja.
Thank you King Ami.
What is this?
King Ami huyu si ametoka kwa Nyakwara na hujatuma kitu wewe.
Wewe Jennifer, ni wewe nauliza swali.
Si ni huyu. Ndio nataka ni mfollow.
Ndugu
Unasemaje Frank?
zinanileta hapa alafu zinaanza kuongelea ati mtu mwingine ati as if ni kama mimi ni option B. Mtawacha upuzi.
Unasema
Siku siku hizi mnafanya mpaka Sidi aonekana ni akiwa mtulivu kuwashinda the two of you.
Sasa hii ndiye ametoa watu kwa guest. Frankie utaendelea na lesson zako ni tuchukue Emma na tungoja.
Guys, times two.
Sishuki. Kwa nini mnanileta hapa alafu mnaniambia nishuke?
I determined guys times two guys. Wewe hebu kuja hapa.
Inaisha namchukua. Comment section namchukua. Frankie hata alikuwa anapiga tu story na watu wake acheze.
Thank you King. King nitumie money gun ya blue. Send me white blue money gun or pink money gun.
Oi, We, si Frankie ulikuwa unapiga story, mlete.
King on times two.
Hata tumlete.
Jennifer unaomba sana yawa.
Kate, thank you baby.
Nishamuona.
Tushukishe huyo.
After hii game, after nani hakuwa anacheza, alikuwa anapiga story.
Nisamea. Hey, mniambie nishuke na heshima please.
Mimi hata kwanza next month sichezi game. Na nakaa hivyo.
We,
Ya juu mko na game na Cindy.
Nyakwar, Nyakwar,
No, sichezi game.
Nyakwar.
Usiniite mara mingi wewe Mkikuyu tall.
Ona, uniambie nishuke na heshima. Sawa.
Haya. Hi tall man. Hi our lovely friend in TikTok app.
You are hosted, you are giving me donuts. And you want me to come to your platform. Can you send me something big?
Tena niseme aje na kizungu.
Huyu mpaka amekuwa na macho kubwa juu ya kuomba coins. Eh. Sikumwacha hivi.
Cindy ama Jennifer?
Hii situation ni bad. Jennifer
Jennifer, game yako ni Cindy.
Siku hizi unaomba unaomba na confidence.
Jenny, hiyo game ni tarehe ngapi?
Eh.
Cindy, mnacheza tarehe ngapi?
14.
Na mbona leo unang'edhia ng'edhia uko na nyege?
Awuoyo.
Amekuwa mnono ya, amekuwa mnono.
Agro the host. Awuoyo mang'eny.
Macho siku hizi anakodoa macho ama anavuta bangi.
Oh, unasikia kama unafungana. Oh.
Fungueni speed.
Haya. Guys, oneni tuwapige hii game tushuke.
Kadama, nilipeleka yule pia kwa TikTok King, amefurahi.
Tuwaonyeshe si ati tunakosa kucheza kwa sababu hakuna smoke. Tunakosa kucheza kwa sababu we have limits. Unaona, si ati ni ile tunaopa sana.
Yule rafiki yako.
Unajua sisi kama sio kama wao, they are professional beggars mpaka wanaenda kwa NTV.
Kadama, nitumie kakitu kwa speed yawa.
Yeah. Nugu zinaenda NTV, NTV pale kwa tagline wanaandika.
Hey man, thank you soft.
Thank you baby.
Ona,
Thank you so much.
Thank you, say.
wanaenda NTV, after wameenda NTV
Hebu nicheze
Guys, on times two
pale
times two.
guys.
kwa tagline wanaandika hapo opa opa za TikTok na bado wanakubali hiyo iandikwe hapo.
Aki ojisi akuja nifungulie times two basi.
Mimi niliona watu wajinga, sijaona watu wajinga kama the two of you. Jennifer na Nyakwar. Wanaandika
Sasa tuweke standard zetu juu na tunaombanga TikTok. Wewe uko na akili kweli?
wewe hapo kwa TV hakufaa kuandika opa opa za TikTok.
Thank you Aizo. Guys, on times two guys, on time.
Na si ni omba za TikTok, where is the problem?
Thank you Chiri.
Okay, times two guys.
Sisi ni omba za TikTok.
Na ujue Frank amekuwa mboka kuanzia
Mbona nataka tukuwe na standard?
Tena we, nataka muone hii game
saa 12.
Wapi?
inacheza na nyinyi, si ati ni smoke sina.
Yo!
I want you to see this.
Frank umekuwa mboka kuanzia saa 12 mpaka saa hii hujalala.
Awachie haki tuchukue hema kiisha.
Ona, sikizeni sasa, wacha niongee ndio mimi ndio niko mbele. Mnaona si ati ni smoke sinaga ati ndio maana sichezi. Mumeamini? Ndio next time tena muende Citizen muandike.
Uko na smoke tunajua.
Geoffrey, thank you so much.
Ai Chichi, Chichi, Chichi ulitext huyo jamaa, ulimpigia?
Iandike hapo opa opa za Kwanza Nyakwar siku hizi amekosa nyota ya kweli. Sijui alisalimia nani na mkono.
Walai.
Na Nyakwar venye amenyorosha Malisafi mpaka akamtukana, unasema aje
Hata
Na Nyakwar siku hizi
wewe?
napatanga tu zero.
Nyakwar mwenye ulisalimia na mkono hivi handshake hiyo. Hapo ndio shida ilikujia.
Walai.
Amemunyorosha Malisafi mpaka akaenda kukaa meeting na Collo.
Si unaona Jennifer atakuwa acha kusalimiana watu na mikono vile anachiriki na maudugu zuko.
Geoffrey, thank you.
Hii mambo ya handshake mtawacha.
Uniache wewe.
Mtawacha hii mambo ya handshake.
Kuna mwenye anauliza hiyo ni sound effect ama wewe uongea hivyo tangu zaliwe.
Uoni ana ndevu,
Ananga ndevu huyu na hata angezaliwa tu mama.
anakaa maharagwe. Anakaa maharagwe.
Eh, anakanga madhe by the way. Ananga ndevu hiyo age yake. Naonangi hata ibu.
Anakaa maharagwe.
Yaani at your age unanga hata ndevu. Hakuna maana.
Na kuna sabuni siku hizi mtu anauziwa na mpaka ndevu zinatokea.
Nilisikia huko wakati tulikuwa tunasomea kwa T-clip ati wale wanaogeaga sana hawanaga ka kitu. Mlisikia huko kwa T-clip ama hamkusikia?
Eh, na ni sisi.
Mbwa hii.
Geoffrey pia alikuwa na milioni ngapi?
Bye.
Geoffrey ni kama yake ikusomwa, sikusikia.
Ilisomwa Geoffrey comedian.
Bye.
Ah.
Alikuwa sijui na milioni 7 ama.
Frankie sawa, wacha tulete Emma. Jennifer toa game.
9M.
Tena ameweka mtu kwa guest.
Ai, tena ameshachukua mtu mwingine, umejua ushafukuza nani?
Ameshaweka mtu kwa guest tena. Comment section ameweka mtu kwa guest. Sasa si tutaendelea tu.
Toka hapa Cindy, unanitaka. Mbona unanirudisha?
Emma ako na mtu kwa guest tena.
Oh, nugu hizi mimi ndio mnanitumia kama option takataka hizi taka mwiguigu hizi. Endeni kabisa.
Oh God baby.
Ako peke yake nani chukua nani Emma Shir. Jenny.
Ayo, lianya zae. Kama unitaki basi sema. Kwambie. Na wewe.
So Cindy nani ako na game na TikTok King. Mdosi wako.
Mko na njaa?
Si mdozi.
Sawa.
Nani TikTok King nani kwani Magi ako na game wapi?
Si ulikuwa unanitumia kitu umenitukanya alafu sasa unaniambia unanipenda.
Eti?
Si ako na game kwa TikTok King ama?
Ako kwa box.
Sindi na wewe uko na njaa, unisalimini game tu umetuma haraka haraka. Tangu upate ule bwana mweupe siku hizi uko na njaa aje? Kwani anakuzungusha kwa kitanda raundi ngapi?
Wanacheza na TikTok Nyakwar.
Hey,
Ah, ah, yule
Wanacheza hapa ni box game.
box game.
anacheza kwa Most Beautiful.
Nani?
Magi.
Kwani wamekosa
Oh, acheze kwa TikTok King.
Anacheza kwa TikTok King Most Beautiful.
Sasa most beautiful ni nini?
Most beautiful inamaanisha
Surely.
Kwani wamekosa mtu?
wanafungua makamera.
Wangeweka Cindy.
Margaret atacheza kwa Most Beautiful meaning amefika 60 years.
Mnakuanga na jokes. Hivi saa zingine mtanipeleka kwa shetani na sipendi kwenda kwa shetani.
Wewe unaelewa kenye usinde.
Parenia huyu bingeno dhi yudo gift sana.
Tulia na manjaa zako. Tulia na manjaa.
Yawa ema kama hutaki games uende yawa. Ah,
Kwa nini usalimii mtu siendi?
Ni nani ana cancel game?
Kwani unanitumia game huwezi salimia mtu si uende?
enda. Ah.
Sishuki.
Hata mtu tusalimiana.
Usiwapeleke. Hapana, nitapeleka
Mimi
Basi
nani?
nibaki hapo makasia.
Nitapeleka Margaret peke yake.
Kaeni hapo.
Emma ni kama kuna feelings. Sukari imepanda ama? Emma kuna feelings. I don't know what's wrong with it.
Sindi tusalimie level 42.
Hi.
Hi.
Where are you from?
Hi.
Hi. Yeah, najua Geoffrey, najua.
Oh, itakuwa box game.
Ngoja ni Geoffrey naye na umama.
Miss Mume. Miss Mume, hi baby girl. Uko aje mama?
Ah, si tucheze basi na huyu basi.
Haya.
არ არის ხალხი
Kumbe na huku.
Sawa.
Sijui. Naweza enda hata nilale.
ოკეი, ვანგეი. აგი რა ვერ გასწორ.
Baby go.
Hata sijatulia. Oh, nawezana na hiyo kitu.
ანუ ყველა გორიც ხო?
Ukicheza huko random.
Hata tungechungua prank yako na smoke.
Hata nipandishe watu wangu hapa. Mi hata nisipocheza bado maisha inasonga.
Eh, Franga kuna mboka.
Kaa huko peke yao.
Thank you Spice. Guys, times 3 guys, times 3.
Nikaa peke yangu. Sitaki kuchukua mtu.
Guys, on times 3 guys. Nani Nyakwaru ni mtu ako level 42.
Unacheka na nani umbwai? Kwanza hata nikublock.
Ako smokeless.
Guys, times three.
Toka hapa. Toka.
Nani amekwambia kwa smokeless na ndio hiyo money gun?
Guys, triple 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 triple.
Alikututa. Achana yeye.
აი აღარ გინდათ მე
Amtusingi kila siku.
Eh,
Thank you, Maya Butu Butu. Thank you so much, babes.
აი სტოპ, ნინა.
Miss Mume ni recharge mama.
Leo umeniboil. Thank you so much. Awi. Awi. Thank you so much. Can you follow level 40? Follow level 40 ndio hivi.
sino nasema ona venye ako na watu.
Thank you for the gift gallery. Thank you so much. Gift gallery yangu inakaa poa sana. Thank you, guys. Thank you. Thank you so much.
Huyo ngoja TB.
Si anaitwa nani huyu mwanaume?
Ngoja.
Chele. Chele.
ინდი გამოუშვით ფოლოვები კაცს, კაი ადამიანები.
Chele. Chele.
Guys, six roses. Daisy. Daisy Rose. Babes.
Thank you.
Umeniletea money.
Nifungulieni speed, nifungulieni speed.
What? Daisy.
Nifungulieni speed.
ასე არა როგორ მართლა რა.
Guys, rose moja moja.
Six roses.
ერთი შორო თამაში რომელი
Rose moja moja. Thank you, Kalama.
I love what?
წესის
Thank you guys.
I love
Six roses.
TC, thank you.
Wewe acha block.
Rose moja guys. Rose moja moja.
რომელიც
Roses, roses.
The closet, thank you.
კორპუსა
Mimi sijui unajipatanga aje huku ndani.
Daisy, thank you. Guys, watu watatu.
Guys, six, seven roses guys.
რომელიც ეს არის.
Seven
Thank
Roses tatu
roses.
you for the
yawa.
Wacha nijichajie na
roses.
Three roses from different people.
backup. Nijipe hizo roses.
Thank you so much.
Nisaidie rose moja. Thank you, it's rose mbili.
აიო
Roses mbili tunafungua. Achi, thank you. Rose moja.
ის წამოგეც.
Rose moja, baby.
Four roses.
აბონენტი აბონენტი დარეკეთ მოგვიანებით.
Kemboi. Ui. Kama unitaki
არა.
Guys, kunaenda times three.
basi sema. Ati Pela na nani?
Yes.
Pela alishinda legit.
Hukuwatch.
Akamtumia 10 lions.
We,
აი, ოგო.
Kwani wewe hukuwatch hiyo kitu?
imagine siku watch, hakuna hata mtu alishare.
Yes, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Jela.
Na ukaenda ukiendanga wewe. Shetani ashindwe. Na ukienda unini ukipatana mtu mwenye haja, kwani hujaipatana mtu mwenye hajaoa?
Alinidanganya hajaoa, ati bibi tu ako tu na kumbe alishaoa, alikuwa ananidanganya. Nilivumilia Kutoka Canada kufika napiga simu, sio ndio siku nilikuja kwa Nyakwar, ilikuwa 2024 ndio Kola sijui akanipea best yake.
Makusu na share live na udogo, si ndio? Akuja tusaidie.
So Kola anatangaza ananipeanga wanaume.
Makus,
Okolo ya alikupea best yako hiyo siku.
nani alikuwa anakupea wanaume usindi?
Eh, hiyo siku nikikuja kwa Nyakwar, yule mtu anapaka makucha pale juu.
Si yule mwenye anapaka makucha alikutomba tomba.
Eh, ilikuwa 2024 mpaka saa hii. So Kolo anaenda round akiambia watu
Guys, si ngoja. Nilikuwa nakuambia aje.
Ule chali ulipaka makucha Nyakwarule wa pale hivyo.
Nakuambia zile vitu ni zile vitu ni leo.
Pale kwa kona.
Mfanye aje?
Nikikureach out haiendi message babes.
Guys, times two.
Nyakwar. Sindi ule nyakwar anakuwa sana hivyo mnono.
Si Kola alimpatia ule Kola amempatia wanaume wawili wamemtomba tomba, anamuka asubuhi ameparara anapita huku Kayole.
Mgani, mgani, mgani?
Gani?
Hiyo ni 2 years ago.
Ah, yani naongea na nani na ukaongea.
Unaona ule mwenye alikufa alikuwa aliniambia pia ulikuwa na yeye, ulikuwa girlfriend yake.
Kuna mtu alikuwa anataka kupea comment section.
Ne huyu mwenye alikufa ni
Si wa kutengeneza makucha huyu Cindy anajua.
msifanye nianze kutense. Ona yule mwenye alikufa walikuwa twins.
Unajua wewe Cindy, wewe ni bibi ya mkufi.
Yule alikuwa twins.
Cindy unajua ule twins mwenye ulitomba tomba alifariki.
Ni mmoja mwenye nilitomba baada ya kuwai.
Sasa mwenye ulilala naye ndiye alikufa.
Nini limuua?
Si sasa alipigwa pigwa na moto akakufia huku wetu.
Nakwambia ilikuwa one night stand yawa.
Wewe ni bibi ya mkuu.
Ah,
Ah, imagine wewe ni bibi ya
hakuwa bibi.
Suzana!
mkufi.
One Rose. Suzana, my love. Hi my love.
Ayo katia baby.
Chesoni unakuanga na uvala na hata manigan huwezi tuma. Chesoni nitumie manigan moja.
Thank you Mili.
Suzana! Suzana nitumie ndege.
Easy, thank you.
Su nitumie ndege jamani. Su.
Kemi, thank you.
Cindy unaona nini? Times two. Su nitumie ndege. Ona Cindy. Ule mwenye alikuwa anatengeneza makucha yenye Kola alikupatia. Do you know venye tu tulinotice amelala na hivyo ndaliama Kayole kabisa hayuko.
Times two guys.
Eh, aliamanga aliendanga na huko wakina Kolo sasa kuno kana tengezenga makucha.
Cindy yako na
Thank you darling. Thank you so much sweetie. Thank you.
utaniweza ndio nikule nyuma.
Hiyo ni 2 years ago yawa, si hata sahi.
Chesoni, thank you my love. Chesoni tu ndio nikule nyuma. Unapanga kuniua.
Yes vibes, how are you?
Chesoni.
I'm man vibe.
Ndio ukule mimi nyumba ya mafi ni yare. Nikome.
Nichukue.
Nikome Chesoni. Bambana na hali yako. Si Chesoni mtoto wa nani ni wako? Wa ule mama.
Wamazi wa Meru, wamazi wa Mombasa.
Eh, wamezaa na Chesoni.
Alimtomba tomba.
Eh,
Ni
Chesoni. Ati sikuli nyuma hiyo ni porojo. Kwa level 26 na hata atimi unanga. Chesoni nitumie nini well bus na kudea. Nitumie well. Lakini Cindy wewe ni mwenda wazimu. Hey. Alafu Jennifer Cindy akikunywa pombe ako na moto.
Ah, hiyo time huyu mtu wa Canada alirudi. Nilikuwa na stress.
Nani? Nani alirudi?
Hiyo long distance. Nilikuanga na stress by the way, amerudi kwa bibi, so nikasema ah, acha niende Kayole.
Cindy na unaweza kaa one month bila mechi.
Lakini wakati ulikuwa unaenda huko Kayole ulikuwa unatombwa tombwa sana.
Yes, Kola ndiye alikuwa anampeana. Cindy bora.
Ndiye apate chai yake.
Cindy hata nikimconnectia ule ndugu yangu Cindy atatomba tomba kabisa.
Siwezi Nyakwar. Nyakwar acha ujinga. Nyakwar wewe utombwi ama feelings iliisha.
Si uliniambia mimi ni ajusa. Lakini yako ni sana.
Yule ndugu yako akiona msichana anaanza ku Aliniona hivi akaanza kuniromboshia. Namuongelesha na niongeleshi.
Ben. Jennifer Ben anaweza fanya hizo vitu Cindy anasema.
Wewe kwani ulikuwa? Si anakuogopa kama sister yake.
Ben,
Ati
Ben,
eti bwana alimwona akamrombosea. Thank you for the
walai.
Alivaa jeans ya blue eh.
rose.
Nilienda sasa, yule msichana ndiye alikuwa namwambia mambo, yeye ananidansia tu.
Ben,
Auamini Ben wenu anaweza tomba Cindy, si ako na mboro.
si kutomba Cindy, kumrombosea.
Si anaweza mtomba pia.
Yeah. Cindy naye ako na damu ya ni moto.
Lakini anaweza kukua na kunyorosha na huo bro yako.
Haki ya Mungu. Huyu.
Hey.
Mimi naanza kuanika brother yangu venye ako na kadogo.
Wewe Nyakwar jifanya nini hiyo mkorogo mama mkorogo mama turmeric na huo brother yake hajui kutomba.
Ati John Eki. Oh God,
Eh, si ndio unaweza niachisha mtoto.
We, akisi ungekuwa unakapitia kwa hii app ungewaiongea wewe.
Huyu ni mtoto wetu mdogo jamani.
Hey.
Eh, na sini na akitomba tamba Ben. Eh, anaweza nitusi. We. Na sahi na Cindy unajua akawi kama sahi huyo mwenye alikuwa naye ni kama ako kazi mbali, si ndio Cindy?
Nani?
Mwenye ulikuwa naye juzi ni provider.
Eh, ako Kisumu.
Oh, ako job Kisumu.
But atakuwa nakuja weekends.
Unamtumia fare.
Mi nitume fare wapi?
Utatuma.
Naona unyakwa.
Ndege ikipanda. Wewe utatuma.
Kama fare ya kurudi hata ya kukuja alikuja yao, yule ni mtu ako na pesa, ni mubaba tu kama Warecho. Mi si date hizi vitu za
Ati ni mbaba kama Warecho. Ule Warecho ni mbaba sana kwani Cindy?
Ah, wewe ni kijana barubaru.
Ule wa Cindy ni Warecho ni kijana. Si muvai unataka kuvaa nguo zinafanana kama za Recho. Uongo mbaba.
Nani?
Wa Recho ni mbaba.
Ah, siwezi vaa, mi siwezi mleta TikTok.
But si hata Recho haiti date kijana, hiyo ndio uzuri. Recho si pia ana date tu mature man, haizi date kijana. Recho ako sana Diana Ross amemilani mara mingi.
Aki amemwambia atakufa.
Imagine.
Diana Rose.
I need time, I need one rose guys.
Amechamba Recho kweli kweli.
Guys times two, Kemi, thank you.
Si leo ndio date 15.
Nakuwa na wewe una date lini? Mimi nangoja Kola nilete bwanangu niligeusa chokora naongea uz. Nitombe tombe alafu nitafute mwanaume mzuri. Bado Kola hajaniletea mwanaume wangu. Huku sikia niliroga mwanaume.
Hapana, siko poa Fadhili.
Ama usikujua.
Nitumie maningani yangu ya blue yenye ulinipromise wakati ulikuwa in love.
Huku sikia niliroga mwanaume.
Tafadhali. Nitumie maningani ambayo uliniahidi.
Nakuwa sasa.
Thank you Tiri.
Hi man. How are you? Tulichamba Fadhili juzi.
Eh, tulimchamba jana. Jana kwa Karoem. Usijali Jeni, acha kesho nina birthday ya mtu. Kwani wewe ni mtu wa kubajetia coins? Asi uko na pesa. Fadhili. Mbali kali itafanya usiende birthday. Eh, siku hizi nyakuwa nimepata mtu ananizururisha. Sishindi kwa nyumba.
Nani? Ulipata mwanaume?
Eh, ananizururisha. Maliza amesema gari ni ya leo.
Kemi, si unitumie hata soda yawa. Hata ya congratulations
Umepata umepata boyfriend?
Thank you.
ya 600 Kenya.
Umepata boyfriend wapi?
Thank you so much.
Anakutembeza.
Kemi, hata soda ya dhao, my love.
Niliona Pretty Woman amecomment kwa ile picha ulikuwa unanyorosha na Emi America ati amesema those people we have been helping, we have been giving them money, sijui nini ni paragraph.
Lakini si ni ukweli. Hajaandika vibaya.
Mimi nishaitusi Pretty Woman.
Kumbe nyinyi ni marafiki.
Aliandika hivyo.
Alikuja nani? Mi hatuwezi kuwa na maadui na Fadhili, hakuna kitu mimi tumefanya na Fadhili.
Mi sijaitusi Pretty.
We can't be enemies.
Cindy Cindy anapigana na Emi, wachana nayo Cindy.
Mimi ni mtu wa mboka, sasa nitakuwa enemies aje?
Wachana na Emi wewe, fanya mambo yako. Ule Emi ni odogu bwana.
Na MG akaingia.
Emi alinitusi
Anaingia akiniuliza ati kwani
Huwezi bishana na Odogu.
vibaya.
mimi nimekuwa marafiki na Fadhili.
Ati
Hakuna kitu Fadhili mimi amenikosea. Na mimi sio bibi yake.
Alinitusingi.
lakini wachana na kubishana na yeye. You never know ni wapi atawahi kukusaidia. Wachana na yeye. Wachana kumtusi.
Inafika mahali unainua mkono juu unaambia Mungu nimewacha, wachana na Amy. She's above you, baby girl. Unaona mimi nilichambana na Snow White nikarudi nikamwomba msamaha nikamwambia pole. Na sijawahi muongelelea tena. She's above you, my girl. Wachana na Amy kabisa. Acha kumtaja hadi.
En above an gang'o? Oloya gang'o?
We una kitu, si amekulisha huyu Amy. Umesahau.
Mimi NG mimi nikomboka. Mimi hata hata ex wangu alikuja mimi ni gift mimi nachukua tu coins.
Usisahau the good days. Si amekulisha mama. Amekulisha.
Nikomboka NG.
Ah, Nyakuarenda kulisha, mi nimechoka.
Nikomboka mimi.
Sitaki mambo ya huyo msichana.
So ebu NG pia nitumie maningani ya blue. Eh. Haezi kuwa adui yangu na mimi hakuna kitu tulifanyana na yeye, wewe ndo alichukua, wewe ndo alikuwa na bibi yako na mimi si bwana yake mimi. I am there to make peace with you, Geti and Fadhili.
Guys, times two, guys, times two.
You Fadhili and Geti, you make peace. Okay? NG. NG.
Loni, thank you. Mi acha ifike saa 8 niend live, nimechoka.
Unataka kwenda kulala
Hata watch movie mo matin.
Nigeria.
Guys, one rose, guys. One rose. Ati Cindy nisaidie 20 bob. Cindy kwa platform yake ni hiyo side ingine. Fuka. Fuka. Irene said my love.
DCIO alikuwa amekazana na simu eti amefungiwa nyumba Jennifer.
Ndio maana alikuwa anataka kunipigia.
Wapi huko?
Hey, alikuwa anataka kumsaidia kuchangisha rent.
Na si nilisikia akisema yeye ni DJ mkubwa analipwa. Aliniambia hivyo kwa Okari. Is a paid DCI.
Guys, times two.
Irene said how are you? I am a paid DCI. Hivyo ndio alituambia hapa kwa Okari. Guys, times two, guys, times two, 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 times two. Ah, ama tu niweze kufanya guru hosting pia mimi kukikauka hivyo.
Lazima uende ufundishwe.
Ma, hebu nione kama Emma ameacha huyo nani.
Viki.
Emma ako peke yake.
Kwa Emma.
Leo Emma anatoka moto.
Amshi.
We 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 we.
Sindi, hebu mchukue tuone venye atatoka moto. Toa game Jenny.
Ati anatoka moto aje?
Wacha tumchukue.
Anatoka yani
Anataka tumsalimie. Sindi, msalimie tu.
Nitamsalimia kuja.
Hiyo utampata live.
Hi Amashir. Hi baby.
Haya Mashir.
Haya Mashir.
Mnakuanga na ujinga. Hiyo ndio ilikuwa tu ngumu kunisalimia, mlikuwa mmeweka kiburi na matako juu badala ya kusalimiana.
Aisha Timrasta.
Nimeingia mumeniassume ni kama si yuko, mmezurura, mmerudi wanafiki. Hadi najaribu kuchokoza Cindy, kazi yake ni kunitumia match na kuniignore.
Nilikuwa na gifta hiyo masaa.
So sahii juu Gifta ameenda ndio nimekuwa na kazi. Siku moja nitakugeuka Cindy, utajua ni mimi wewe.
Wajaenda wako bado.
Na vile mimi ukusupport 20. Ngoja mkuulize.
Lakini hii hasira yako naye si normal.
Ni kama Lola amemtext message mbaya.
Ukuangi hivi.
No, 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 no. Actually Lola sahi kitu hata nimemwacha ajani sijamjibu bado. She's saying I miss you lots for real. So ameni miss like Ni nyinyi tu mlikuwa mmenikasirisha. Waulize sikuwa na maneno. Oi.
So huoni kama ulimi yako inataka iende ifanye kazi?
Enda huko umbwa mkundu hii umeshindwa na kuhama Kayole. Si leo karibu walikuwa wakuibe.
Utaki?
Si leo walikuwa wakuibe. Siku moja watakuiba mpaka hiyo mkundu yako yenye umebleach ikakuwa black.
Guys, on times two, guys, on times two, guys, on times two. Times two, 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 times
Mi nimeuliza tu.
Guys, times two.
Usiongee na nguvu, mtu anashika gate.
Times two.
Ulikuwa unataka kuimbiwa nini Nyakwar?
Si walikuwa karibu wamuibe asubuhi nikienda job alikuwa amemulika hivi kamera. Siku moja watapita na hiyo simu yako utashangaa. Oh, by the way, besti wacha nione kaa kesho nitakuja juu niko na vitu za Dirosa na niko na mzigo kubwa ya Dirosa amesema nikuletee, na pia niko na vitu nafaa kupeana hapo hapo Greenspan.
Luyalu, thank you. Thank you, baby girl.
So nikikuja hivyo nitakupigia ndio unipikie fish, lakini that is jioni jioni.
Unitumie ile pesa ya fish basi sahi.
Juu kesho ni Friday. Nikutumie pesa kwani hiyo fish umekuwa sinakuja tena kukula fish nitumie hiyo pesa ya fish.
Eh, leo mboga ni mbaya. Leo mboga ni mbaya.
Mbona huku nichukulia trouser uambie Bella Rosa alipe?
Ni njaa gani uko nayo mkundui?
Mbona huku nichukulia yangu
Unalipa kitu yenye hata hujakula na huko
37 roses.
Mbona huku
umbwa hii.
Nick, Jirani, thank you.
nichukulia yangu na Bella Rosa angelipa?
Nick, guys, mnifungulie speed. Nick ako kwa nyumba.
Hakuniambia.
Guys, seven roses.
Guys, mnifungulie speed moja moja. Ay, Nick, nimekumiss. Guys, rose moja moja. Rose moja moja, guys. Rose moja moja. One rose. Nick, nimekumiss. We, long time, my friend. Rose moja moja, guys. One rose everybody. Watu watano. Watu watano wanisaidie rose. Watu watano wanisaidie rose. Nick, thank you. Huyu Nick alishanitumianga pesa M-Pesa. Ere kumi update gun. Kwani nimehamia? Nick, niletee madigan mbili.
Ukitoka ukitokanga kazi si unakuanga na hasira.
Mi nguo zenye hazinitoshi nilishatoa nikagawia akina Sibyl, nikapea Sibyl nikamwambia apeane mwenye anataka. Mi I don't have anything. Nikiwa nazo sinaingianga hapa live nawaambia
Acha nikuonyeshe mama.
Nimepini Luyalu.
nitawagawia. Sai sina. Nilichukua yote nikapea Sibyl nikamwambia agawie wenye ataweza.
Thank you, my love. Thank you so much. Hey, thank you baby. Aki nakuambia nimekaa hapa bila nyota.
Maana ni burden nyingi.
Nilikuwa nataka kuchagua gift lakini nimejipin peke yake.
Alafu unajua nguo zangu ni za wanaume wanaume. Kwani unavaanga nguo za wanaume?
Nyakwar, kwani Junior alianza kugift by the way?
Hmm?
Nani?
Junior.
Junior ni nani? Jennifer, leo nimefanya chuma, matako inaniuma, siko sawa.
Thank you.
Junior ni nani? Junior ni nani?
Ona kwenye mzungu ameenda kuliposti picha.
Nani?
Ule mzungu bonoko ule.
Alikuacha?
Guy mimi aliniboni kama mi guy mimi nilipeleka na wazungu wapi na nilikwambia mi type zangu hazikuangi wazungu kutoka kitambo.
Namba yake umedelete. Nataka udelete na umblock.
Kwa nini?
Si umesema mmewachana
Thank you, Kamba Girl.
Unajua nimesikia ukiambia Evans pia sijui block nani.
na akablock.
Imagine
Luyalu, thank you. Thank you mama.
Evans anafuatilianga maagizo yangu.
Thank you for the
Ujaona
na
levels.
akiblock?
Evans na yeye na kichwa yake kubwa akachukua na akablock huyo mama.
Niaje Eh, nimemwambia block huyo mama sahi sahi na akablock.
We,
Pia wewe block huyo mzungu na udelete hiyo namba kwa simu yako.
ai hapana.
Si umesema kusaidii siku hizi.
Guys, nitapieni screen ishaenda A3.
Thank you. Thank you my love. Umeenda A3 tena.
Kwani ulikuwa nini Emma?
A2. Si ndio wewe uko A nini?
Ulikuwa A2?
Nilikuwa A2 but nilikuwa.
Nilikuwa A2 nimeshatoka leo. Si kucheza jana na alafu leo.
Mimi kesho nitakuwa
Jennifer ndiye atokangi hewani.
kesho nitakuwa A2.
Mi natamani hiyo A1
Kesho.
Unaangalia tu nini zako.
but natakanga tu ni keep tu hii A2. Hiyo A1 ni stress.
A1 ni stress huwezi kaa.
A1 nikikaa one week akili imeruka.
Lakini besisi nilikuwa nikiamka nilipata tu wewe unacheza.
Nick Yawa, Nick Yawa my friend.
Mimi leo sijacheza. Mimi nimecheza saa hii tu na kina Mali Safi.
Guys times two guys.
Si nilipata ukicheza asubuhi kitambo nitoke ndio niende kazi, si
Camila, thank you.
Mimi Nyakwar Janeko asubuhi nimecheza wapi?
nilikuacha ukicheza.
Mbona wewe ni muongo? Hata live ndio nimefungua saa hii kutoka jana.
Nini huyu ni kama siku hizi anacheza.
Guys times two.
Enyewe wewe ulikuwa mlevi.
Usinilete. Mimi nimefungua live jana wapi? Hata leo leo sijafungua live mchana.
Nasema leo asubuhi around 10ish hapo. Si nilikuacha ukicheza na nani?
Kama mali nimetoka nililala
Nilikuacha ukicheza na
Alikuwa anacheza na Melinda alafu mboga ikakataa kuivana
nje, nilirudi hiyo hotel.
nilikuacha ukicheza na Merilinda umbwa hii.
akadisconnect. Mboka ilikataa.
Si ndio namwambia nikienda kazi nilimwacha akicheza na Merilinda hadi nikakutumia handout.
Ile ilikataa hata kuna mtu. Basi huko saa hiyo hakuna hata roses ilikuwa inapatikana saa hiyo.
Si ndio nakwambia nilipata ukicheza na Merilinda nikakutumia handout.
Mimi niliamka tu kwa usingizi nikawaona saa 5.
Ukaona hakuna mboka.
Nikakutumia handout nikitoka ndio niliacha ukicheza leo saa kitu around 12.
Nikawakomentia na Pesudo ati hata heri mtoke.
Hii suda inanitokananga ni yako wewe. Basi nishaye kukwambia
Hapana, sikumtusi.
Hadi huyu si alikuwa ananitusingi na suda na akachange hiyo account akaanza kuitumia na akakuja kuniambia wewe unajua Cindy wewe.
sida mali tusi. Ngoja. Kuna siku besti. Cindy alikuanga ananitusi na sudo.
Thank you. Juice unipe Galaxy hata mara ya kwanza hivi nione Galaxy.
Siku moja akasahau akaanza kugrow hiyo sudo ya.
Guys, nipatieni roses.
Cindy nakuanga na tabia mbaya sana.
Thank you Juice.
Ah, hiyo sudo si, mi sudo yangu ya siku hizi niko humble sana.
Thank you Kaliu.
Mimi niligundua yenye ilikuwa inanitukana ilikuwa ya Ana Arsenal girl.
Kylo, thank you. Guys, nipatieni roses. Thank you.
Guys, one rose.
Ilikuwa inakutusi.
Hapana, Arsenal girl ni account kuna dem anaitwa hivyo.
Eh, wachana hiyo. Hiyo niliona kwa Frank na nimeiblock.
Thank you Kemi. Guys, one rose, one rose, one rose.
Huyu ndio alikuwa ananitusingi na hiyo account yenye, na kuna hata ingine sahii nimeblock bado inajiitanga Evans Evance. Na hiyo account ilikuwa inanitusingi kitambo, na haka ndio kalikuaga na hiyo account.
1000.
Hata yeye mwenyewe aliniambiaga nilikuwa na kutusingi, akasahau akakuja akanigift na hiyo sudo.
Cindy ni ule rafiki mwenyewe ukikaa na yeye friendship hawezi kukutusi, anakufoja sudo, anakutusi nayo na siri yako yote. Urafiki kama huyo ndio Cindy ako naye. Yaani mtu mwenye hawezi kukuforce hivi, Cindy ana force sudo, anakutusi na sasa mmetoka kukula naye meza moja.
Guys times two. Guys times two. Hiyo unipe Galaxy waye. Wow!
Sasa mmekaa na Cindy meza moja, alafu anaenda kukutusi na sudo.
Haki hiyo ni Galaxy yangu after I don't know how many days. Thank you so much my dear. Thank you. Thank you so much. Na umefika level 26. Wow.
Jennifer, mimi ndio sinanga sudo account yake, nita create.
Wow. Thank you and congratulations.
Awe unanga.
Hata mi sinaga
Nita
Hawezi kosa.
sudo.
create hii wiki.
Nyakwara hawezi kosa studio.
Hadi mimi besti sinaga sudo.
Ah, Jenny, niko na sudo, niko na sudo baya.
Thank you.
Hiyo siwezi tumia juu ya hiyo profile picture unajua.
Wewe hiyo si sudo hiyo. Hiyo ni akaunti ya nani? Ya Shan.
Ya huyu msichana wangu ya nyumba na nimeonanga wewe utaklik hivi na ujue ni yeye.
Hadi mimi niko nayo besti. Hadi mimi niko nayo, niulize inaitwa aje nikwambie.
Ya huyu msichana.
Eh. Na iko na 2000 followers. Nikwambie inaitwa aje?
Hapana, achana nayo.
Hadi najua mpaka profile ya hiyo account.
Niliendanga nao kuchokoza nao mtu nikakumbuka mwanaenda kuclick hivi. Wajua huyu ni ule wanakuwa.
Thank you Mary. Mi nakuaga nayo hiyo sudo yako. Na iko na 2000, angalia sahii uone.
Na ninaenda kutafuta sudo yenye hujui wewe.
Ni ameigroisha. Ashawaingia live na ile wakati akaunti zake zote zilikuwa zimeenda, alikuwa anakuja kwangu nayo. Hata inakuanga na coins
Hata mimi tushaingia live na yeye.
Iko na coins hata saa hii. But na haiwezi give.
lakini hawezi toa.
Kwa nini?
Siwezi toa na siwezi gift. Alafu sitaki kuconnect na PayPal yangu. Itanisumbua PayPal. Unajua PayPal unaweza connect na how many phones?
Si phones, accounts. Mi kama PayPal yangu iko connected na all my accounts.
Wewe ni mjinga, ungechukua hii account uchange majina ikuwa backup yako. Uigroishe.
Mi sijui kuchange. Maybe ukuje unisaidie kuchange.
Hivyo ndio nilifanya ile yangu ya biashara. Ya biashara yangu si ni ya kutoka 2023 na sasa ndio nimeigeuza ikakuwa backup.
Jennifer, na mtu anaweza geusha aje na ujui password?
Kama bado iko logged in unaweza change your password. Ukichange hiyo password itakuitisha ile email, ile two verification code. Kuna either umeweka namba, email ama itakutumia code kwa WhatsApp.
Wacha ukikuja utanionyesha ndio nitafute.
Unakuanga mjinga umbwai Wajaluo wakisoma ulikuwa unazurura tu.
Na Wakamba wakienda kusoma tu ulikuwa unajioa. Ulikuwa unajioa.
Nilijioa na nilisoma mkunduo.
Sa Wakamba wakisoma wewe ulikuwa busy kujioa.
Eh, na wewe ulikuwa busy ukirukaruka mtaro za Kayole na kibuyu ya chang'aa.
Haina shida. Hiyo mtaro ndio imekuosha.
Na mbona hujaolewa?
Hakuna mtu kwani sijaolewa na huyu mwenye nimeroga mwenye anaongea ni nani?
Mbona hujaolewa?
Kwani Ida ako wapi leo?
Sijui hata. Uliza Cindy ndio anajua.
Uliza Cindy.
Ah, kwanza leo ni weekdays, ah, siwezi hata.
Cindy
Teso Queen, you just change the number from the ukifollow hiyo prompt unaendanga pale, kuna pale itakuuliza thank you Kamba girl. Kamba girl nipatie tu money gun.
Guys, times three.
Saa hii nitakuwa nawaita na majina nawaambia nipe money gun, nipe Galaxy. Saa hii nimepewa Galaxy, sijapata money gun bado but
Wewe unajua unaniambia nichukue game alafu unanitorokea kwa nini? Hebu nichezee times 3 kichwa hii.
ako Thika Road. Oh, weekday.
times three guys.
Cindy leo hujaenda kwa Inda na uko sangi.
Ah, leo ni weekdays. Mi naendanga weekends.
Every weekend lazima uende.
Kama ako karibu.
Nimesema Teso Queen, you follow the prompt. There is a place where inakuulizanga payment method. Inakupatia zikiwa mingi, it is upon you to change. Hapo ndio unachenjia. Jifanye ni kama unanunua gift, then kuna pahali itakuwekea PayPal account zako hivyo hivyo. Besti, kesho nikikuja utanipikia mrenda. Najua kesho ni Friday.
Imejaa sufuria hata saa hii. Yaani kuonyesha.
Nichezee basi kidogo kidogo basi. Hata kama ni manigani manigani.
Haya, sawa. Mary, thank you so much Marianne. Guys, nifungulieni times two. Six people ni munifungulie speed.
Si ndio hiyo nilikuwa nakula. Si ndio hii.
Imekushinda.
Guys, one row.
Hadi nilikuwa nakula, nitakula baadaye.
Bado nakucharaza.
Eh, guys, thank you
Oh, imerekodiwa.
Guys,
Jeni babu play hiyo
Esther.
one rose.
kitu.
Thank you Mary. Guys, three more.
Gani hiyo amerekod Jeni hebu?
Thank you Modi. Guys, three more roses.
Thank you Kemi. Guys, rose moja moja.
Three more roses.
Thank you Camila.
Oh my God, Kamba girl, thank you.
Guys, two more.
One more.
Washa kukurekod.
Rose moja moja.
Hi babe, washa kukurekod.
Ati anasema ati mimi nauzanga gari. Ati anasema ati mimi nachejii gari ati juu ati inadinyango kwa gari inakuwa na nuks.
Guys, rose moja moja.
Mali safi ananga rafiki. Ati yak.
Nani?
Hiyo mboga ni tamu, Emma anaipenda, wewe unafanya yak.
Ndemi ya Malisafi. Malisafi si alifanyanga trade na hiyo gari yake mkebe hii ya white.
Alichange.
Alienda kununua CX-5 ya 2015. Watu wanaendesha gari za 2018 na 2019. Yeye yuko tu kwa 2015.
Na vile ametusi gari ya Checha tena leo.
Sio latest, ni ile mzee.
Hamuongei kwa nini? Emma,
Acheni nimalize, ilikuwa nitoke saa 8.
hamuongei.
Dama movie mamit ni refresh mind yangu 2 hours.
Hata mi naenda, hakuna kupumzika, na lala kesho saa 4. Hey,
Unaenda wapi? Una drop?
natoka kwa hii kitu kesho saa 4.
Eh.
Si uko na nguvu. Mi ni venye niliingia mapema, niliingia saa 10 ya Kenya.
Mpaka saa ngapi? Saa 5 ya tachukua break kidogo.
Hi, Janice.
Camila, thank you.
Universe, unajua sahii ako na game next month.
Gwerini. Hi Kemunto. Jesus. Yeah, wa doctor. Yawa ningecheza mu. Ama huu dokta ni mwerevu. Kumbe umenigift, kumbe nikishatoka. Hebu nichukue huyu doc kama naweza kubali. Ni Nigeria actress. Wow! My friend again.
Hi.
My friend, hi.
Hi, how are you?
I'm good.
Okay. Okay.
I wanted to say hi to you.
I know, me too. I just want to say hi. I saw your invite and I said, ah, this girl from the last time. We haven't seen since then.
Yes.
Yeah. Well, good to see you, Cindy. How are you though? You good?
I'm good.
All right. All right. So I will catch up with you later, okay?
Okay.
All right. Bye, baby girl.
Wow! Huyo ni nani? Mniambie. Who is that baby? Who is that? Who knows her? Who knows her? Yeah, anaitwa actor nani? Imagine Chacha. Mambo Nick.
Eh, hiyo ni madharau ama ni nini?
Ni?
Ndio nauliza hiyo ni madharau ama ni nini? Mbona una cut off mwingine hivyo?
Mgani?
Si mwenye mlikuwa na yeye?
Hapana, au ndio wamedrop.
Oh, yeah, ndiye amedrop. Oh, sorry. Ah, that's
Eh, huyu huyu ni actress, ni Mnigeria mkubwa. He.
Wow, okay.
Ana actingi huko huko Nigeria. Is a star.
Uko aje?
Niko poa.
Uko aje lakini it's like been a long time. Actually it's been a long time. Unaendelea aje?
Naendelea poa, nimekumiss by the way.
Ah, mimi ndio zaidi. Mjuni ako aje? Ni unajua wewe unapotea, kuna zile unakuanga ni kama unataka kujikaisha 'cause I have been with Anabenta, we do challenges but I don't see you anyway.
Mi nakuwa live kila siku, ni venye we ukujangi kuniona. Thank you doc.
But hope uko bado uko sawa.
Niko sawa, nimekuwa
Although, although ile kitu inafanyanga mi siingiangi sana sana online na nikiingia, oh wow, hata nimekupata, I don't know, nimekupata a few seconds alafu nikatoka nikakuwa busy, but was good to meet you and it was good to see you.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.